Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na mbele yako leo tumemtembelea dada ambaye ameshare na sisi historia yake ya kimaisha ambayo kiukweli ni ya kusisimua, namna ambavyo wanawake wanapata tabu kulea, lakini pia wanavyohangaika na mahusiano. Mwisho wa siku watu wasiokuwa waaminifu wanafanya mambo yake. Nadhani mimi nisiwe msemaji, yeye mwenyewe atazungumza ni nini kilichompata, lakini pia nadhani unaweza kujifunza au pia unaweza kusaidia kwa namna yoyote ile. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, utajifunza kitu. Hatua TV with you everywhere. Dada, mambo vipi?
Poa.
Habari za siku mbili tatu?
Ni nzuri tu.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Kama kawaida yako ile umependeza rafiki yangu. Hongera bwana.
Asante.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Kwa faida labda anayetutizama saa hizi, ningependa kufahamu tuko wapi na tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Mishi. Naishi hapa Dar es Salaam Ilala. Yeah.
Mishi, unaishi hapa hapa Dar es Salaam Ilala. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Makorora.
Na ilikuwaje sasa ukawa Dar es Salaam? Yaani tupe historia yako fupi kidogo kwamba ilikuwaje haupo Tanga tena, umekuja Dar es Salaam.
Tanga nimeondoka kwa sababu maisha ya nyumbani ni magumu. Na nikizungumzia maisha ya nyumbani ni magumu, sio kwamba ni magumu kwamba kwenye kipato cha kula au hapana, yani ni magumu kwa mazingira tunayoishi, maisha yetu. Ndio maana nikaona nimwache mama, mimi niondoke. Nimekuja Dar es Salaam huku, dadangu yupo hapo Ilala, nimekuja kwake, nikakaa tu siku mbili tatu, nikapata kazi ya ndani. Nimefanya kazi ya ndani mwezi mmoja, nimepata mshahara, nimelipa kodi, nimepata chumba nikalipa kodi, ndo sasa hivi naishi na mwanangu.
Okay. Kwanza hongera, mbona mtoto?
Yeah.
Aisee, tutarudi kwa mtoto hapo. Mbona unasema umemwacha mama? Ina maana wewe ulikuwa unaishi na mama peke yake? Samani lakini kwa kuuliza hili, kwa nini mama umemwacha? Hujaacha mama na baba?
Hapana, mimi nina mama tu, babangu ameshafariki muda sana toka na miaka 2.
Aisee, pole sana.
Asante.
Kwa lugha nyepesi, na maana hujabahatika kuishi na baba sana.
Yeah, yani sijabahatika kuishi na baba wala familia ya baba, yani simjui yoyote katika familia ya baba.
Kwa nini umfahamu yoyote? Mama hajawahi kuwapa hadithi ama na ukweli kuhusiana na familia ya baba?
Hapana, ndugu zangu wote nilozaliwa nao, maana sisi tumezaliwa 6, wawili wamekufa, tumebakia 4, wanawake wawili, wanaume wawili. Kaka yetu mkubwa wa kwanza yuko Tanga, ambaye yuko karibu sana na mama. Kakaangu mwingine yuko huku Dar, na dadangu ndo nikwambia, na mimi ndo wa mwisho. Kwa wao wanawajua sana ndugu wa baba, wanamjua baba, yani wao wanawajua tuseme wote, lakini mimi ndo nimezaliwa mdogo tu, babangu akafariki.
Hukuwahi bahatika pia kwamba shangazi labda nije nimfahamu mtoto aje nyumbani, baba mdogo, hujawahi?
Hapana, sijawahi hata siku moja kuwaona.
Aisee, pole sana Mishi.
Asante.
Na hiyo huenda ikawa sababu ya wewe iliyokusababisha ukahamia Dar es Salaam.
Hapana, sio sababu. Yani hiyo sio sababu kabisa kabisa.
Kwa ni katika tu harakati za utafutaji ukajikuta uko Dar es Salaam.
Yeah.
Na huyo mtoto ambaye anasema upo na mtoto, babake vipi? Hamuishi pamoja?
Hapana, babake siishi naye, babake yuko kivyake na mimi naishi kivyangu. Hivyo yani.
Nini kilitokea labda, kwa nini ujikute wewe unaishi kivyako na yeye anaishi kivyake?
Si unajua wanaume. Wanaume ni wadanganyifu, hasa ukipata mwanaume msiri. Ogopa sana mwanaume msiri.
Mbona kama unatukandia Mishi?
Hapana, sio wote, ndio maana nikasema wanaume ni wengi yani, sijamjumlisha mmoja, yani ni wengi kwamba yani wanaume wanatofautiana. Utakuta mwingine hana siri, mwingine anapokutongoza tu leo leo anakuambia bwana mimi nina mke, usipigie simu muda fulani hivi na hivi. Lakini mwingine hakwambii kama ana mke. Yani hakwambii, mnakuja kugundua tayari ushapagawa na kutoka uwezi.
Zama.
Yeah.
Ilikuwaje Mishi, labda historia ya mahusiano yenu mpaka mkaja kupata mtoto na leo hii hamko pamoja mkumwangalia mtoto?
Mimi yule mwanaume alinitongoza mwaka 2017 nakumbuka. Nilikuja hapa Dar es Salaam kufanya kazi Gongo la Mboto, Banana pale. Pale siku moja nikakutana naye kwenye gari, yani mwendeshaji wa magari. Kamkuta kwenye gari, alikuwa ni konda siku hiyo. Akanipa namba yake, basi mimi nilikuwa naenda Mbezi. Nikapanda gari lake la Mbezi, Gongo la Mboto. Nikapanda gari la Mbezi, nikaenda Mbezi, ndo nikakutana naye kwenye daladala, akanipa namba yake. Kutana naye basi tulikuwa tuna mawasiliano hapa pale pale hapa, lakini sio mwanamke wa, sio mwanaume wa haraka yani. Wa haraka haraka yani wa pupa pupa yani sio, kwa sababu ni mkubwa kidogo alinizidi, lakini ndio hivyo, alikuwa ni msiri sana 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 na mambo yake anayofanya. Basi nikaa naye mpaka siku hiyo kaja nikaondoka kazini nikaenda Tanga, akanambia rudi, mimi nitakupangishia chumba, nikamwambia sawa. Nikarudi Dar es Salaam, akanipangishia chumba, tulikuwa tunaishi. Lakini kuishi naye, nilikuwa naishi naye, anakuja mara ananiambia ngoja mamangu, babangu mimi ni anaumwa, yuko Msumi babake. Babangu mimi anaumwa, kwa hiyo siku nyingine nitakuwa nakuja kwako, siku nyingine sitakuwa nakuja. Basi mimi nikaa namuelewa hivyo, maana kuna ndugu zake kama wawili watatu nilikuwa nawasiliana nao. Basi hivyo akawa anakaa huko siku mbili, siku ya tatu anakuja, basi tunaishi. Yaani akawa ananipenda, ananipenda, ananipenda kupitiliza. Hajawahi kuniacha na njaa, namshukuru Mungu. Yaani ananijali kwenye kula, namshukuru Mungu, alikuwa ananijali sana. Basi tukawa tukagombana siku moja, mimi nikaondoka nikaenda Mbagala kwa dada yangu. Kumbe siku naenda kwa dada nikawa na mimba. Nilipomwambia bibi bwana nina mimba yako, we alibweka. Mimi sijakutia mimba, si hivi na hivi, maneno chungu nzima. Mungu si Asmani wala si Abdalla. Ile mimba, ule dadangu alikuwa na ofisi anafanya ya hoteli hivi. Sasa mimi ndo nikaa namsaidia. Mambo yale kwa hajazoea, mimi nikaa namsaidia. Nimefanya kazi pale, siku hiyo nimechota maji, kuchota maji, nimebeba ndoo kubwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimba ikafanyaje? Ikatoka.
Ise, pole sana.
Asante. Mimba ilipo ya ujauzito uliharibika, basi dadangu alinilaumu akaniambia umetoa, nikamwambia mimi sijatoa kabisa kabisa, sijatoa.
Ujauzito uliharibika.
Akaniambia umetoa, nikamwambia twende mpaka hospitali. Tukafika kwa hospitali, nikachunguzwa, akaambiwa ujauzito umeharibika na haujatolewa. Basi kweli nikaendelea kuishi. Sasa unajua tena mapenzi, mtu kishampenda. Basi akaniuliza siku moja, hiyo mimba vipi? Nikamwambia mimba ishaharibika. Akaanza kunilahai tena, rudi basi hivi na hivi, na ukikuta hapo ukiangalia mimi nampenda, yani nampenda, nampenda kupitiliza.
Kwa kilichomrudisha ni baada ya kuona ujauzito tayari umeshaharibika.
Yeah. Sasa mimi sikupata ubumbwazi, lakini dada aliniambia kwamba huyu mwenzio hakupendi, kwa nini ulivyoomba na mimba akawa? Yani nikaa simuelewi kabisa. Unajua kuna wakati ukifika umuelewi mtu. Yeah, yani umuelewi mzazi, umuelewi mtu yoyote, umuelewi. Basi kweli nikaenda, kumbuka mwezi wa 3 2019. Mwezi wa 3 ule nikaenda, nikarudi kwake. Sikukaa hata siku mbili, kabeba hicho kitu. Basi maana alikuwa ile chango bado halijaziba, kwa hiyo bado liko wazi. Kweli nikakutana naye, akanitia mimba. Hivyo. Basi nikaondoka, nikakaa pale, nikamwambia bwana mimi sina ujauzito.
Hapo mlikuwa mnaishi pamoja sasa. Wapi?
Mbezi. Tunaishi wote. Nikamwambia bwana mimi nina ujauzito wako. Sasa mimi nina kama majini, yani sielewi, sio nina majini, sio nina nini. Siku ya ile mimba ilitimiza kama mwezi. Kama wiki mbili kwanza tukaenda hospitali Mbagala, 77 pale, tukaenda. Kufika hospitali pale nikapimwa mimba hamna. Nikarudi. Nikakaa kama mwezi tena, nikaenda tena hospitali. Mwezi hapo ushatimia mimba, nikaenda hospitali. Kufika hospitali na yeye tuko pamoja. Tukaenda tukapima mimba hamna. Sasa hii mimba imepotelea wapi na mbona siku zangu sizioni? Lakini nikasema yeye sawa. Nikakaa mwezi wa pili, akanunua vipimo viwili vile vya maduka ya dawa, akaja navyo siku hiyo siku, nikapima, wapi mimba ionekani. Haya. Na hapo sioni siku zangu. Basi mimi nikaondoka, nikamwambia basi mimi naenda Tanga mara moja. Haya. Huo nikaja zangu Tanga. Nimekaa ni babu yangu ni mganga, ni mtaalamu. Akanambia, nikamwambia babu, mbona mimi nikienda hospitali sioni mimba? Akanambia una mimba lakini una nini? Una wanyama. Na haitaonekana mpaka itapokufikisha miezi 5 hiyo mimba. Yaani haitaonekana. Nikamwambia da, sawa. Basi.
Wanyama kwa maana gani anasema una wanyama?
Yaani majini. Majini. Ukuta mtu ana jini alafu mimba mwisho wa siku inakuja na Haribika. Basi yule babu akanifunga funga pale dawa dawa zake. Nikamwambia kile babu, mimi sitaki mimba ifanye iharibike, maana mimi nataka mtoto sasa hivi. Maana nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Asha na mtoto, basi akawa ananitambia. Basi nikamwambia mimi nataka mtoto. Basi sawa, uangalie na mtu wa kuzaa naye. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikamwambia bwana, mimi sasa alivyoona mimi nimempa mgongo tu, nimekuja Tanga. Nimeenda Tanga. Akaanza kunibadilikia. Mimba nakwambia hiyo, kama ni mimba lea mwenyewe, sio hivi na hivi, maneno chungu nzima kunikera. Nikamwambia basi sawa, hamna tatizo. Mimba ikafikisha miezi 2, miezi 3, miezi 4, nikaenda hospitali kule kule Tanga, nikaanzisha kadi. Daktari mwenyewe ananiambia wewe huna mimba, umekuja kutuchezea mchezo. Nikamwambia mimi nina mimba, nimeshaambia nina mimba, naomba mnifanyeje, mnipe kadi. Kweli akanipa kadi. Huyo nikalitia kadi ile, mimi nikakaa miezi 5 nikaenda zangu Dar tena. Kufika tumbo alionekana, naweza nikavaa hivi nikatembea tumbo lisionekane.
Ila ni una ujauzito wenye miezi 5 kabisa.
Yaani nina ujauzito wa miezi 5 hapo. Nikaenda Dar kweli. Nikakaa basi nikamuelewesha, basi ndio hivi hivi ikawa visanga visanga, sijui mimba hiyo, sijui mimba sio yangu, sijui hivi na hivi, kwa tunaishi lakini hivyo kibabi babi. Basi anarudi tunapika, tunakula, tunaishi, mambo mengine yanaendelea. Basi mimba imefikisha miezi 8. At least kidogo ndo mimba ikawa inaonekana kidogo. Haya, kaambia sasa kama bado anaita zile zile pigo zake, sio mimba yangu, sio, yani mimba imeanza kukataliwa toka changa imekataliwa. Basi mimi nikafanyaje, nikaondoka. Nikamwambia sasa hapa ninunulie vifaa, muda ushafika. Kweli akanipa hela, nikaenda kununua vifaa nikamaliza. Nikamwambia basi mimi nenda nyumbani.
Tanga tena.
Nikarudi tena Tanga sasa. Basi niliporudi Tanga, yani nilipompa kisogo tu, nimekaa zangu Tanga, nimeenda Tanga na miezi Tanga, nimeenda Tanga mimba na miezi 8. Nimekaa miezi 9. Toka nilipoenda alinitumia shilingi 5,000 tu. Mpaka mimba na miezi 9, mpaka miezi 10 najifungua mtoto. Huwezi amini ni siku hiyo najifungua mtoto. Ai, nimepata tabu mimi. Astaghfir. Nimemzaa mwanangu elfu mbili na nimemzaa mwezi wa 12 2019. Kumbuka Magufuli bado yuko hai. 2019 mwezi wa 12 tarehe 28 ndo namzaa mtoto wangu. Siku hiyo namzaa ilikuwa ni mwezi wa 12, Ilikuwa bado kama siku 2 au siku 3. Ilikuwa bado siku 2 tu iwe mwaka mpya. Basi mimi nikamzaa yule mtoto pale siku hiyo, nikamchukua. Basi nilipomchukua yule mtoto nikarudi naye nyumbani. Basi hadi yani hata ila kibajaji kutokea pale Bombo mpaka nyumbani nilikuwa nashindwa. Nikatolewa na jirani yangu nikarudi zangu nyumbani. Haya, siku ya kwanza, siku ya pili ikawa mwaka mpya. Huwezi amini, kulipigwa bomu moja takatifu, hilo bomu, yale mabomu ya machozi yale ilipigwa pale mlangoni kwetu, moshi wote ndani. Nakwambia nilitoka na mtoto uchi uchi.
Kwa nini kulikuwa na mabomu?
Si watoto wanavurugu mwaka mpya, wanachoma matairi, wanapiga mabati, wanafanya hivi, yani vurugu vurugu. Nikakimbia na mwanangu, basi ndio shida zipoanzia hapo. Basi nimepata tabu, yani nimepata tabu sana kumlea yule mtoto. Anaumwa yeye toka nimzae yani. Yaani toka nimzae niko Tanga, nimekaa mwaka mzima. Kanitumia 20,000 tu, kama 20,000. Yaani 20,000 kama 20,000 tu basi. Toka nimzae mpaka katimiza mwaka. Yule mtu hakuwahi kunitumia hela ya mafuta, hakuwahi kunitumia hela ya dawa. Yaani wanaume basi kwa kweli. Wanatia hasira, lakini wanaume muda mwingine kwa kweli da. Basi siku napiga simu, kuna msichana anambia mimi hapa nilipo mwenyewe nina mimba na mimba. Kwa hiyo mimi wakati nimeondoka nilipompa kisogo, aka kuna msichana mwingine akaa anaishi naye kwenye chumba cha yule msichana. Lakini kile chumba changu akaa analipa kodi kama kawaida. Maana aliimani tu kwamba ipo siku Mishi atarudi. Kweli akawa anaishi na yule mwanamke mwingine, anampa kula, anafanya hivi. Basi yule msichana anaipigia simu, anarusha vijembe, sawa, hamna tatizo. Mimi nikaishi na mwanangu, basi msaada tu wa majirani, supu nimefanya kusaidiwa na majirani. Yaani wewe acha tu kaka. Maisha ni safari, yani maisha ni safari ndefu sana.
Na hiyo bado uko Tanga.
Bado niko Tanga hapo nyumbani. Nimeishi mpaka nimetimiza mwaka.
Mimi mwenyewe hajanitumia yeye nauli, mimi nauli yangu nikaitafuta, nikaja tena Dar es Salaam. Nikaa naishi naye. Nimeishi naye.
Ilikuwaje sasa, maana hujamjulisha kama unarudi na ulifikia wapi?
Hakuamini kwanza kama nimerudi, nimekuja nimeishia Ubungo hapo. Nakumbuka ilikuwa Ubungo bado Ubungo haijahamia Mbezi. Nikamwambia nishushe Mbezi, akanishusha Mbezi. Kile chumba changu alikuwa anakilipia mwaka mzima, akakilipia. Kama kawaida anakilipia, lakini hakai. Nikaa napiga simu, maana siwezi nikaja tu vupu. Nikapiga simu kwa mama mwenye nyumba, mama huyo anaishi hapo? Ha, aishi lakini kodi analipa kama kawaida, analipa kama kawaida. Sawa basi mimi narudi. Ah, rudi Mishi. Kweli niporudi hakuamini. Yaani ilifikia stage kipindi niko Tanga mpaka nilimwambia mtoto amefariki kwa machungu niliyokuwa nayo. Hanihudumia, hanijali, hanithamini. Basi mpaka siku moja nikamwambia mtoto amekufa. Aliwatangazia mpaka mama mwenye nyumba wangu, amwambia bwana mtoto ameshakafariki. Basi nikaja da, nikarudi kwenye chumba changu. Ya, niko na mtoto, niko na mabegi yangu. Nikarudi nikasafisha kile chumba, nimekuta kina mabaibu kibao, nikasafisha usiku ule. Anakuja haamini. Ananiambia siamini kama Mishi umerudi. Nikamwambia mimi nilisema tu nitarudi. Japo na nisingerudi kama chumba ungekuwa umeshakitoa, lakini nimerudi kwa sababu nimeambiwa unalipia chumba kama kawaida. Basi tukawa tunaishi vizuri. Siku napigiwa simu na msichana ananiambia halo, mimi mnakwambia, anza kunitukana sasa. Mwanaume kaniambia mimi hanitaki kwa sababu mke wake kasharudi. Sio, yani maneno chungu nzima. Na huyo mdada mwenyewe kumbe ni mtu wa Tanga pia alotiwa mimba. Ya, yani yeye pia alitiwa mimba. Acha yule mke wa kwanza. Acha yule mke ambaye mimi nilimkuta. Nilipoondoka mimi huku nyuma akamtia mwanamke mimba akawa anaishi naye.
Kwa alikuwa ameoa, ukafuata wewe, umeondoka akapata binti mwingine akiwa tayari ana mke mwingine tena.
Yani ndio maana tunaambiwa kwamba Mungu analipa duniani. Ahera tunaenda kufanyaje? Kuhesabiwa tu, lakini duniani tunalipwa. Na nimeamini hilo kwamba Mungu yupo na Mungu analipa. Yani hilo naambia tu wasichana zangu kama Mungu yupo na Mungu analipa. Umtendaye mwenzio kwa ubaya basi na utalipizwa kwa ubaya. Mimi yule kijana nimemkuta ana mke. Nikaja yule mke mimi nikamtoa. Nikamfanya yule mwanaume mpaka yule mwanamke akamwacha. Lakini alimwacha talaka hii moja, akaenda kwao. Nikaja mimi nikakaa mpaka nikaja nikambebea hiyo mimba. Nimeondoka mimba na miezi 8, nimeenda zangu Tanga. Huku nyuma akamtia mwanamke mwingine mimba. Anapika supu pale pale Mbezi. Ni mama ntilie, akamtia mimba akamweka ndani. Wakaishi na mwanamke. Ya, na mimi ndo nililipizwa hapo. Nikaishi na akaishi na yule mwanamke mpaka mimi niliporudi akamwacha yule sasa. Akanifuata mimi. Nimeishi naye huku na huku, dakika za mwisho kaenda akamchukua mwanamke wake yule wa kwanza kabisa alomwacha, ambaye ndo mke wake wa halali. Sisi wengine ilikuwa yani hajatuoa wala hatuna, yani ilikuwa nahisi hamna hata mpango kuolewa. Kwa wote wawili tukaachika. Sasa sijajua mwenzangu kwa aliko kama anahudumiwa au la hasha. Lakini mimi mpaka leo hii hanihudumii chochote. Mtoto yupo hapo namlea mwenyewe na ndugu zangu, naishi maisha yangu. Basi ndio hivyo.
Haise, pole sana bwana, kisa kizito sana, lakini unamudu vipi gharama za kulea mtoto peke yako? Labda unajishughulisha na nini ambacho kinakufanya angalau unakizi mahitaji ya mtoto?
Mimi sasa hivi ndo kama hivyo nilivyokuwa nakwambia, nilikuwa nafanya kazi ya ndani, bosi wangu amesafiri. Sasa hivi na nilipata mtaji kidogo. Nakopesha sidiria, nakopesha chupi, basi. Na pia nimejiunga kwenye kikundi cha sanaa, najifunza sanaa. Basi na mudu hivyo mwanangu, yani akiamka asubuhi kama sina nampeleka kwa dada, anakaa. Dada ndo kama hivyo, yani ndugu zangu ndo wananisaidia kulea yule mtoto. Sina, nampigia kaka, kaka bana sina hela, naomba nitumie. Basi kaka ananitumia 3000 hiyo, haya. Maisha yanaenda hivyo yani.
Na vipi saizi kama kuna mtu yeyote pia anatamani ufanye naye kazi ama akupatie kazi, uko tayari kufanya kazi?
Mimi nipo tayari kwa kazi yoyote. Kazi yoyote mimi nipo tayari.